Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, mimi naitwa Femi 8, niko na Juma Ayo. Karibu kwa pamoja tutazame mengi ya kimichezo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia kurasa za magazeti. Mkononi mwangu na gazeti la Sport Extra na Juma na gazeti la Mwana Sport.
Hapana shaka uko vizuri kabisa.
Niko vizuri ndugu yangu, za Rwanda kwanza,
Rwanda mambo mazuri.
maana status ukatuambia Rwanda safi.
Yes, Rwanda safi kwa sababu ukiangalia mimi nimekwenda Rwanda pale, unafika tu hivi tumepokelewa na watoto wazuri Rwanda pale. Ndio, yani Rwanda burudani kwelikweli, yani na hata Claudio niliyokuwa naye akapata mcheche kule.
Wako hivi, wako standard.
Lakini tumerudi salama kabisa na sasa tuko kwenye kurasa za magazeti.
We basi tutegemee mengi mazuri.
Tegemea mengi mazuri, na mimi natamani nirudi tena Rwanda kwa mara nyingine ama wakati mwingine, kutokana na burudani tulizopata kule za mechi zilizopigwa kule.
Aya, ndio basi vizuri ndugu yangu.
Rwanda kuzuri kabisa.
Tukianza na gazeti la Sport Extra linasema habari kubwa inasema Gamondi awaonya mastaa, Yanga yasuka mikakati mipya, yatangaza hali ya hatari.
Ndio. Naona unajua baada ya kushinda mchezo ule wa kule Rwanda, sasa kuna mechi ya marudiano
Ndio, ndio ambayo itachezwa tarehe 30
hapa hapa tarehe 30 hapa, na ukumbuke kwamba Yanga mguu tayari ushaingia kwenye hatua ya makundi, mguu mmoja umebaki.
na moto
Kwa hiyo yani wamebaki tu kukamilisha ratiba.
kabisa. Lakini baada ya sare, Mbrazili ashtukia jambo Simba, Chama apiga hesabu ndefu kafu.
Ndio Chama piga hesabu, lakini Chama amefanya vizuri, nilimuona juzi kwenye zile sare ya goli 2-2
Ndio nimemwona mbili, yaani akipewa nafasi hapotezi kabisa
hapotezi. Kwa sasa hivi na Chama hujui yuko kwenye orodha ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi, kwenye ile orodha ya wachezaji waliofunga magoli mengi kwenye michuano ya CAF, akiwa na magoli 15.
kabisa. Kafu ya wow, amefanya vizuri akiwa kwao, ameonyesha kwamba licha ya kwamba nimesimama kama Mzambi, lakini naitetea ugali, natetea ugali
Yuko vizuri. Akiwa yes. Ndio. Siku huku ndo mambo yake, familia yake inaishi kupitia Simba. Fanya kazi nzuri sana.
kabisa. Lakini hapa wanasema Casemiro apewa makavu Man United,
Man United sasa hivi unajua makavu anatakiwa wapewe wengi, hata Onana.
eti apewe
Sio huyo tu. Wengi tu wa kupewa makavu.
ko timu nzima wapewe.
Of course timu haifanye vizuri. Timu haifanyi vizuri. Kwa hiyo ukimpa makavu mmoja, sielewi, yani timu nzima haichezi vizuri.
Lakini Juma, kuna habari inasema Simba ya mnyofoa winga Power Dynamos.
Ndio.
Hapa ni anaitwa Joshua.
Yaani juzi tu wamecheza tayari wameshamuona kuna winga mzuri wa Power Dynamo.
Mapema ndugu yangu.
Simba sasa watulie kwanza.
Simba hapo.
Unajua Simba kuna wakati waliwahi kumchukua mtu anaitwa Perfect Chikwende. Yaani mchezaji, na hii ni kama tatizo kwa vilabu vya Tanzania. Wakicheza mechi moja, mchezaji akafanya vizuri kwenye huo mchezo, wanakwenda wanamchukua.
Ndio.
Of course kuna wachezaji nimewaona, umesema anaitwa Joshua sijui nani, sio?
Yeah, yes.
Amecheza vizuri kwenye mechi ile, lakini lazima ujiridhishe kwamba je, hata mechi ya marudiano hapa Dar es Salaam atacheza vizuri, na hata Simba wakifanikiwa kuwatoa ama wakatolewa huko mbeleni wanakoendelea, huyu mchezaji atafanya vizuri. Lakini watu wasije wakakimbilia tu kwamba unamtajiri anakuja hapa siku mbili tatu, oi hai chali kifo cha mende.
Kumsajili wanaweka bechi. Wase hey. Hey.
Inakuwa sio vizuri kabisa.
Ndio, lakini hapa inasema habari nyingine, Arteta aifungukia nafasi ya Ramsdale Arsenal.
Ndio. Arsenal kipa, unajua nafasi ile kidogo sasa pale Arsenal watu walikuwa wanazungumzia nafasi ya goalkeeper Ramsdale kwamba kidogo kuna wakati kiwango chake kinashuka na vitu kama hivyo.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tusubiri tuone.
Habari za gazeti la Sport Extra kwa saa mbele ndo zimeishia hapo.
Basi mimi nitazame kurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti, mtazamaji wetu, na ukiangalia katika ukurasa wa mbele hapa mambo ni bahua bahua, mambo mazuri haya. Ukurasa wa mbele, mwenye namba amerudi, haisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo. Mwenye namba unajua ni nani?
Mwenyewe nani?
Habari picha hapa inamuonesha Aishi Manula.
Ya Manula
Manula karudi, yani na kwa mpira ule kwa namna ambavyo kipa alifungwa yule sijui Ayubu yule, Manula anatakiwa arudi.
wajuzi.
Mimi nikwambie tu, yani Manula anatakiwa arudi, hakuna namna.
Ndiyo ndugu yangu, maana arudi, maana wana Simba walilalamika sana, kocha kwa nini ulefa refa golikipa ndio.
Ndio. Mara kipa ndio. Kwa hiyo kama kipa alicheza vibaya, ni lazima kipa namba moja arudi kwenye nafasi yake.
Ndio.
Lakini pia hapa Mtazamaji wa Kishamba TV, kuna habari hapa inayosema Alhamisi ni Simba na Coastal Union saa 1 jioni. Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Unajua mabeki wa Yanga sasa hivi ni mabeki ambao hawaruhusu magoli. Kwa hiyo watu wakipata gazeti la Mwanaspoti unaweza kufahamu kwamba anamaanisha nini kusema siri ya mabeki.
Kabisa. Nafasi.
Lakini niliona alikosekana Nondo Mwamunyeto katika mchezo uliopita, lakini bado Job pamoja na Baka walisimama vizuri kabisa na mechi ikaisha kwa ushindi.
Walisimama vizuri.
Lakini pia ukijipatia gazeti la Mwanaspoti hapa kuna habari inasema hii sasa ndiyo Singida FG, Singida Fountain Gate. Unajua Singida wameshinda goli 1-0 dhidi ya Future.
Ndio. Ya Future.
Lakini hapa kuna habari inasema mmewasikia Mbeya City. Umewasikia Mbeya City. Mbeya City wako daraja la kwanza, wanaongoza ligi hiyo. Walishuka kutoka ligi kuu, wako daraja la kwanza na wanaongoza mpaka sasa kwa alama 6.
La kwanza. Wewe.
Mudathiri wa Pamba atangaza vita. Kuna Mudathiri wa Pamba, Pamba TP Lindanda ya huko Mwanza. Hii ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti. Inaandikizwa na habari mbalimbali, unaweza ukajipatia gazeti lako. Nadhani Febi, tugeuze ama tubinue magazeti haya.
Ehe, kuna upande wa nyuma wa gazeti la Mwanasport, Sport Extra linasema Casemiro apewa makavu.
Ndio. Ukurasa wa nyuma Wamzungumzia tena, wampe makavu na Onana na kocha apewe makavu, wote tu wapewe makavu.
Wamemzungumzia tena. Mambo mazito akafanywa kikao. Lakini huku nyuma tena kuna anazungumziwa tena Arteta aifungukia nafasi ya Ramsdale.
Goalkeeper nafasi ile nyeti kabisa.
Ndio. Lakini kwa kumalizia kuna habari inasema Milner aweka rekodi kwa Man United.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio.
Na nimeona pia hapo gazeti kwenye ukurasa kuna habari picha hapo Casemiro yes, Milner huyo.
Inamuonesha Casemiro akiwa na huyo Milena. Milner.
Alikuwa ni mechi ambayo walicheza, ilikuwa ni mechi ambayo walicheza weekend. Nakumbuka United wamepigwa weekend.
Ndio amepigwa.
Walipigwa kichapo cha kufa mtu si mchezo.
Vichapo vingi vimetembea mwezi huu.
Mimi gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema mtasubiri Mbappe PSG wafikia patamu. Mbappe PSG wafikia patamu. Tajiri bosi wa PSG Al Khelaifi alistuka sana aliposikia Mbappe anataka kuondoka. Unajua Mbappe kwenye zile mechi za mwanzo hakucheza.
Ndio.
Lakini timu ikawa imeyumba yumba, baadaye alipokurudi mambo yakatulia. Kwa hiyo sasa hivi Mbappe mambo ni swafi kabisa katika ndani ya klabu yake ya Paris Saint-Germain. Ni hayo tu ambayo nadhani hapa katika ukurasa wa nyuma, na huku ndani sikuona chochote kibaya. Na nilipita pita muda fulani nione kama kuna jambo hapa, nikamkuta moja ya malegend kutoka Tanzania anaitwa Filipo Alando.
Ndio.
Kwenye gazeti hili wanasema Hat-trick FIFA walichutama. Ukisoma kiundani unaweza kujua Alando alikuwa anamaanisha nini kuhusiana na swala zima la hat-trick.
Ndio.
Ni kama makala watu wanaweza kwenda kujipatia. Ni haya ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti. Una lolote kabla tujatamatisha?
Sina lolote lakini mi na tarajia mazuri dhidi ya marudiano kwenye mechi ya marudiano ya michuano ya Simba na Yanga of course.
Yeah, kwenye mechi ya marudiano Simba Simba watakapokuwa 30 Simba wanacheza wao watacheza na Power Dynamo, wakati Yanga wakiwa wanacheza hapa Al Merrikh.
Kwa hiyo Yanga si wanaanza tarehe 30. Alafu Simba wanatufungulia mwezi tarehe 1 kabisa. Wanacheza Al Merrikh.
Kwa hiyo tunatarajia mambo yatakuwa mazuri, na mimi nikwambie karibu nyumbani kwetu Rwanda.
Asante. Lakini kila la heri Simba na Yanga kutuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya mabingwa Afrika.
Basi bila shaka tunatamatisha kwa hivyo hivyo. Siku ya leo tulikuwa na magazeti mawili. Mimi nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, mwenzangu alikuwa na Sport Extra. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kupitia kurasa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Juma Ayo, nilikuwa na Febi 8 Mlimbwende huyu, na nimeshamkaribisha huko Rwanda nyumbani. Mimi sasa hivi nyumbani ni Rwanda.
Ndio.
Tukutakie wakati mwema mpaka mara nyingine. Bye bye kwa hivi sasa.